Asante. Asante. Hatutazungumza mengi vile amesema priorities zetu zinajulikana. Nimemwona Mrs. Kirima. Is Mrs. Kirima here? I thought. Now, Mrs. Kirima, the husband was very close to my father. And I have to recognize her. First office ya Kilonzo and Company Advocates ilikuwa mahali panaitwa Kirima House. Hiyo ndo alipatiwa na mzee Mr. Kirima. Na the office was so small, wakati baba yangu alinunua meza, ilibidi wabomoe mlango na wakaweka meza hapo. So I attribute everything that we are as advocates, mimi na dada yangu Kathy, to your late husband. And we pray for you and your family so that there is peace at home. Nimetumwa na First Lady wa Makueni anaitwa Anita Mutula, mumepokea salamu. Wakati Bishop amekuja kuniona, aliniambia tukuje Harambee, na akaniambia kuna watu wawili tunakuja nao, Murkomen na Sakaja. Hakuniambia sababu alichukua wanaume wawili na si wale wengine. He didn't tell me. But it is important niwaelezee kwamba between the two gentlemen, hawa hata mbinguni mtatupata pamoja tu. I can assure you. Sisi tunacheza tu mpira pande tofauti, but we are brothers. We are brothers. Fact, I am older than them and I feel younger than them. Both. But they are my seniors in politics. Na wakati nimewakuta huko, wakati mzee aliaga, nikawapata bunge, tumekaa vizuri na tumefanya kazi pamoja. Ile kiboko tulikuwa nachapwa, ilikuwa inachapwa Murkomen, inachapwa Sakaja na mwisho inachapwa Mutula. Both of us, in fact, mimi na Murkomen, we were in a Jamhuri Day speech. I still keep the newspaper. Jamhuri Day speech hivi, mimi na huyu, kwa sababu ya vitu ambazo tulikuwa nafanya huko. But when they said we come and build a church, because wakati I was in AIC Ngong Road, there was no church. That time, the head of the church was Ezekiel Birech at the time. We thought, why not? I have not been here before. Nimeenda AIC Pipeline sana. Sasa nimekuja. I picked my ID pale pale hapa kwa DO tu hapo. This is where I picked my ID. Mimi ni mwenyeji tu, ni vile tu I have been exported to go to Makueni. Nikatafute kiu huko Makueni. And we will do that because this is the work we have come to do of the Lord. Tunataka tuombee, mtuombee sisi. But something significant happened yesterday and this morning. Waisraeli wameamka asubuhi wanapigwa makombora na hawakuwa wanatarajia. So between ule ako na pesa, ule hana pesa, ule ako uongozini na ule ako uongozini, story ni the same. Kila mtu amelala akiogopa. It tells me the value of peace. Sisi wa Kenya, sifikirii jambo hili tunalifikiria kwa undani. The value of peace. Israel has food but has no peace. Israel has rich people but it has no food. It has no peace. So mimi nataka tukifikiria maneno haya tuombee amani. Na nimekuwa nikiuliza, nikisimama nauliza viongozi, wengine wananiuliza mbona nazungumza hivyo na mimi ni wa pande fulani. Nasema Kenyans need peace first. Kwa hivyo mimi nataka tuwaombee hata wale viongozi ambao viongozi wamepatiwa jukumu la kuleta uwiano, so that wafikirie Kenya kwanza in their heads, so that we can have peace. Because without peace, it doesn't matter who you are, where you live, how you live, which tribe you speak. It will not matter. Utaumia tu. Kwa hivyo mimi nataka tufikirie jambo hilo kwa sababu ni la muhimu. Kenya iwe na amani, tuendelee kujenga makanisa, because tukiwa na amani, hata kama hakuna chakula, kuna amani.
It's important. Na Mungu awabariki na tuendelee kazi ya Mungu. Asanteni.